Okay, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. The number one talent is here again and again. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuongelea mic ya BM 800 kwa sababu kuna swali la mfuatiliaji wangu wa YouTube akasema, "Bwana Talent, hivi mic ya BM 800 tunaweza tukaitumia kwa matumizi ya studio?" Sasa niko hapa kwa ajili ya kuelezea hii mic ya BM 800 kwamba inatufaa kwa matumizi yetu ya studio ama vipi. Okay. Mic ya BM 800 actual inaweza ikafaa pale ambako ndugu yangu bado unajitafuta. Yes. Yaani kama bado unajitafuta na shimo halijatema, basi unaweza ukatumia mic ya BM 800 kipindi bado unaendelea kujitafuta. Lakini nikisema kwamba uendelee kuitumia hii siku zote katika production yako, hapo nitakuwa nimekudanganya. Lakini make sure kwamba kama unayo hii basi itumie kwa kipindi fulani, lakini jikusanye uende ukapate mic nzuri zaidi, kwa sababu mic nzuri nyingi zipo na zina gharama kidogo. Mic kama kuna B1, B2 ukipata sio mbaya, kuna zile AT 20 kama ya kuna zingine ziko za majina mengi mengi, lakini siku nitakuja niwachambulie vizuri, pia niwekee na picha hapo ili muweze kuzifahamu zile mic the best ambazo zinaweza zikawa available Tanzania na zikawa katika bei affordable, okay? Lakini BM 800 ni mic ambazo zinakuja na ile sound card ambayo nimetoka kuizungumzia katika video iliyopita. So waga zinakuja kwa pamoja, ila watu waga wanaziseparate, alafu wanauza ile sound card kimpango wake na hii mic kimpango wake. Lakini hii mic inakuja na ile BM na ile sound card ile ambayo nimetoka kuizungumzia katika video iliyopita. Lakini zote hizi zinakuwa katika quality ya kawaida, lakini hiyo haiwezi kukufanya hii ushinde kuitumia kama unayo. Wewe itumie, lakini pia lazima uelewe weakness zake inakuwa imekaa sehemu gani. Ya, kwa sababu nikizungumzia weakness ni kwamba madhaifu yake je, yapo wapi pale unapokuwa una rekodi, kwa sababu madhaifu ya mic yanakuwa yanatofautiana kulingana na ubora wa mic pia. Kwa hiyo mic inapokuwa katika kiwango cha juu cha ubora, basi madhaifu yake yanakuwa ni madogo tofauti na hizi mic ambazo tunazitumia katika bajeti zetu za kawaida kama hizi BM 800, okay? So unapokuwa unatumia BM 800, make sure kwamba unakwenda kuitafuta madhaifu yake katika equalizer kwa kuweka zile frequencies za juu, unaelewa? Labda ningefungua FL lakini sije nikaribu setup hapa mkashindwa kunisikia. Okay. Yani nenda pale katika equalizer, nilikuwa nimeshaelekeza katika video iliyopita, jaribu kuzinyanyua zile equalizer kwenda juu. Kwa hiyo pale ambako itakuwa inachoma sana, basi pale ambako ndo ambako kuna madhaifu ya hiyo mic yako. Pale ambako patakuwa panachoma sana, basi pale ndo pana madhaifu ya hiyo mic. Kwa hiyo make sure zile sehemu unakuwa unacheza nazo vizuri kusudi kupata vocal at least ambayo iko na quality inayohitajika katika kazi zetu za production. So make sure kwamba hii BM 800 kama unayo itumie, endelea kujipanga ili uweze kupata mic nzuri zaidi. Lakini mic nzuri zaidi nitakuja kuwaletea hapa, acha nifanye research ya kuweza kujua mic gani ambazo zinaweza zikawafaa, ambazo pia bei yake itakuwa ni affordable, okay? Hiyo ni kitu ambacho nilipenda kuzungumza na nyie ndugu zanguni. Lakini hii mic kama unayo tumia, na kama kuna mtu anataka kuuzia au unataka kununua na pesa yako unaona ni hiyo inatosha kwa hiyo mic, nunua. Lakini kama pia unaweza ukajichanga ukanunua mic nyingine na una kihela kidogo, basi bora ukavumilia ukanunua mic nyingine ya. Lakini kama pia pesa yako unaona ni ndogo, basi nunua hii, then baada ya hapo tumia hii katika kufanya project zingine ambazo zitaweza zikakuingizia hela, afu kanunua mic ambayo inakuwa ni nzuri, afu hii pia ukaiuse mbali. Unaelewa? Hiyo ni mipango na jinsi ambavyo tunaishi mjini. Nafikiria hapo tutakuwa tumeelewana sana katika hiki kidogo ambacho nakuwa nimekuandalia siku ya leo. Mimi nadhani sina lingine hapo. Nikuage na nikuone katika video inayofuata. Mimi naitwa Talent, nakumbusha kucomment chochote kile na mimi nitakwenda kukijibu. Ya, pia kama huja subscribe, subscribe ili kusudi uweze kuwa mwanafamilia. Au sio? Sina ziada. Bye bye.